Kukosa magoli ni pati ya mpira na kufunga magoli ni pati ya mpira. Kwa hiyo yote anapotokea ni kushukuru Mungu, sio utoto. Ile inatoka kwa mchezaji yoyote kukosa, sio mchezaji wa kawaida.
Anasema ni mchezaji wa kawaida.
Sasa mchezaji wa kawaida sisi tungeenda nusu. Tuna miaka 30, 32, 32. Hatujawahi kwenda nusu. Si ndio akina Ahoua wanatupeleka nusu. Sasa huyu yeye jemedari atatuambia kitu gani? Hizo Simba hizo pita mnasema ni bora, zilikuwa zinaishia robo. Hizi za kina Chama, sio za kina nani. Simba bora iliyo kutokea ni hii hapa ambayo inatafuta finali. Hii ndio Simba bora, mimi naikubali. Simba tutaiona kipango na kina Bayern Munich, Inter Milan, Liverpool, mwana Man City. Ndio Simba tunakoiona huko. Mbona mnasema ndio Simba anakoelekea? Mwenye nyumba yake aweke nyumba. Mwenye bodaboda aweke bodaboda. Mwenye bajaji aweke.
Mchungaji una beti.
Na sina beti. Mtu kama anaamua kwamba kama Simba ana mashaka, aweke nyumba yake, atakuwa na nyumba mbili. Yaani mbona naona kama kituko ndio hivyo Simba inaondoka. Sasa nimemuomba meneja uwanja, nitamuomba meneja uwanja baada ya finali. Nitakaa juu ya paa. Siku ile silikaa juu ya machuma yale. Safari nitakaa juu ya paa. Kuna kitu nataka nifanye. Nastuka leo, asituki huko tulikotoka. Nyinyi mnasahau tu. Sisi tumetoka mechi ngumu. Huko tulikotoka mechi ngumu tumecheza huko tulikotoka huko. Na Simba kavuka. Itakuwaje leo hatua moja na nusu itusumbue? Goli 4. Nasikia zingine mbili alikuwa kipa kwa anampa mfungaji. Sasa mimi nitazungumza mambo gani? Mimi sasa hivi na focus akili yangu. Finali nitaichezeje Benjamin Mkapa? Ndo akili inanisumbua. Nikae wapi magoli yaingie?
Yes, karibu na wakati huu kwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari ya Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote kimichezo ambao sasa hivi anaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na mchungaji wa Simba, shabiki na mwanachama kindakindaki wa Simba. Tunaenda kuzungumza mengi ya kimichezo. Jana Ligi Kuu Tanzania Bara iliendelea, lakini pia Simba wanajiandaa kuelekea katika mchezo wao wa marejeano dhidi ya Stellenbosch katika tarehe 27. Mchungaji, habari yako?
Mungu ni mwema sana.
Mungu anasenda wakati wote.
Sana sana. Ni mwema tokea kipindi cha makundi. Na kipindi ratiba inapangwa, tunacheza na Libya Tripoli. Mpaka leo ni mwema. Tumevuka mabonde, tumevuka mito mikubwa, madaraja, mpaka ametufikisha dakika za mwisho. Tuna hatua mbili tu ili tutoboe.
Safari hii fainali uhakika. Maneno yamekuwa ni mengi sana mtaani baada ya Simba kupata ushindi mwembamba wa bao 1 dhidi ya Stellenbosch katika uwanja wa nyumbani.
Tena ile imekuwa jambo zuri sana. Maneno yamekuwa mengi kwamba Simba amepata ushindi mnono. Hiyo ndio zuri kuliko ingekuwa Simba kapita.
Ushindi mwembamba wanasema.
Ya, tuseme tu kama mshindi nani mwembamba. Maneno yamekuwa mengi na wanakuwa na wasiwasi. Hii ndio nzuri kuliko ile tukisema tayari Simba kavuka kapata goli 3, goli 2, ile ilisababisha tusiende kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo tulichofurahi, malengo ya mchungaji wa Simba yanatimia. Nimebakisha tu hatua moja na nusu ili malengo yaanze kutimia.
Malengo gani mchungaji?
Kwamba Simba atachukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Unaona nini?
Naona ninachokiona kwamba ni kile kile ambacho nimekisema. Nilichokiona miaka hiyo, kipindi hicho kocha Fadlu anakuja Simba. Na nilichokiona na usajili uliofanyika ndio ambacho naenda kukiona Simba anachukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Na kuna kipindi uliniuliza, kwa nini unang'ang'ania tu Simba anachukua ubingwa?
Ila
Kipindi hicho unachosema wewe ni kipindi tuko makundi. Ukasema kwani kila siku tukizungumza unasema unaiona Simba ikichukua ubingwa? Kombe la shirikisho, nikamwambia mimi naona. Si ndio hizo sasa watu wanaona.
wanasema Stellenbosch wakiwa nyumbani sio timu ndogo wala sio timu nyepesi.
Bahati mbaya wanacheza Durban, sio uwanja ule, uwanja wake uliozoea. Ni kama sisi tulivyocheza Unguja, sio uwanja tuliozoea. Na yeye anakucheza Durban. Kwa hiyo kila mtu yuko away tu. Kwa hiyo mwenye uwezo ndo aamue hiyo mechi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ujumla kwamba mechi hiyo tunaipa nafasi Simba, maana Simba tayari ana kitu ambacho ameshikilia.
Ndio. Jean Charles Ahoua, maneno yamekuwa ni mengi sana baada ya kupoteza goli la mwisho, naweza kusema ndani ya dakika za nyongeza. Watu wengi wamekuwa wametoa maoni yao. Kwa kweli kama mchungaji wa Simba unasimama wapi?
Ni watu kutojua mpira tu. Kukosa magoli ni pati ya mpira. Na kufunga magoli ni pati ya mpira. Kwa hiyo yote anapotokea ni kushukuru Mungu. Kilichotokea Simba kupata goli moja ni kushukuru Mungu sana. Jean Charles Ahoua kukosa ile goli ni mtu yote anaweza akakosa. Kama inafikia hatua mtu yeye na goli, mtu goli liko wazi na kipa akatoka na watu wanakosa, itakuwa sembuse kipa alikuwa mbele. Kwa hiyo mimi kwanza namsifia Jean Charles Ahoua, maana yeye ndiye aliyetupeleka hatua hii tulionayo. Maana alitufungia goli muhimu zaidi.
Ndio.
Mimi siangalii makosa, waga naangalia kile kilichofanyika. Mimi ni sio muumini wa makosa sana.
Ni muumini, kile mtu alichokifanya kile kidogo mchango wake ndio nasimama nacho. Hata nyie tembee nacho hicho kitu. Siku zote mtu usimchukie kwa kosa alilofanya. Hata lile zuri lile libebe lile zuri lile, mabaya achana nayo. Maana hakuna mtu ambaye akosei. Narudia tena. Hata nyie katika maisha beba lilo zuri, baya achana nalo. Lakini usibebe zuri, baya ukaliacha. Baya ukaliacha baya, ukabeba baya, lile zuri ukaliacha. Hiyo ni baya.
Sasa mchungaji
Narudia tena. Siku zote hata mnapoishi na wenzenu, mnapoishi na watu, bebeni mazuri, mabaya achana nayo. Kwamba huyu ni mwenzetu kateleza, kafanya kwa bahati mbaya, hata kama mnaona kafanya kwa makusudi, yale mazuri aliyofanya yote na bebe. Kwa hiyo sisi Ahoua aliyotufanyia Simba ni makubwa zaidi kuliko lile aliyotufanyia jana juzi. Kwa hiyo sisi tunabeba yale mazuri ambayo Ahoua ambaye amefanyia Simba. Alafu hapo hapo ndo katupa goli la muhimu.
Jemedali Saidi anakwambia Ahoua na utoto mwingi.
Sio utoto. Ile inatoka kwa mchezaji yoyote kukosa.
Anasema ni mchezaji wa kawaida.
Sio mchezaji wa kawaida. Sasa mchezaji wa kawaida sisi tungeenda nusu. Tuna miaka 30, 32, 32. Hatujawahi kwenda nusu. Si ndio akina Ahoua wanatupeleka nusu. Sasa huyu yeye jemedari atatuambia kitu gani? Tena wachambuzi wao ovyo mimi ndio msitaki hata kuongea nao. Wa design hiyo. Sasa hivi ndio kipindi cha kuisemea Simba mazuri. Simba kakaa miaka 32 hajawahi kwenda nusu finali. Leo kaenda nusu finali lakini bado timu mnaibeza. Mimi ndio hapo napotofautiana na watu hapo. Kipindi hiki ikibidi Simba ipongezwe kwa kichwa alichokifanya.
Wanasema hakuna jipya.
Jipya miaka 32 hamna jipya. Miaka 32 ni umri wa mtu, Simba hajawahi kwenda nusu.
Young Africans tayari haishafika finali.
Hizo timu hizo hizo Simba hizo pita mnasema ni bora, zilikuwa zinaishia robo. Hizo za kina Chama, sio za kina nani. Simba bora iliyo kutokea ni hii hapa ambayo inatafuta finali. Hii ndio Simba bora mimi naikubali. Katika Simba zote, mimi ni mtu mzima bwana. Simba ya miaka hiyo yote nimeiona. Katika Simba ambazo ni bora, hii ni Simba bora hii ya mwaka huu. Maana imetupeleka nusu finali. Pili tunaiona inaenda kuchukua ubingwa. Sasa hawa baadhi ya wachambuzi hawa tutawazima sisi, hatuwazimi kwa maneno, tutawazima kwa vitendo. Kivipi? Simba akachukua ubingwa kombe la shirikisho. Na bado na ikichukua kombe la shirikisho, Simba itaonekana mwaka kesho inaenda kucheza kombe la dunia la vilabu. Na bado kwenye ratiba ya kombe la vilabu Simba tutaiona kipango na kina Bayern Munich, Inter Milan, Liverpool, mwana Man City. Ndio Simba tunakoiona huko. Mbona mnasema ndio Simba anakoelekea?
Mchungaji wanasema usimalize maneno, mpira ni mchezo.
Namaliza kwa sababu mimi naona, namaliza kwa sababu naona. Wale ambao hawaoni hawezi kumaliza maneno, so wana mashaka. Mimi ni mtu peke yake. Mimi kama nimekuwa kwamba Yanga hawaendi nusu finali kwa kukazia, unatakuwa una roho ya paka. Sasa mimi niliona Simba aliwaambia itaenda robo finali, niliona. Simba itacheza nusu, nimeona. Simba itacheza finali, nimeona. Sasa nyinyi mnanikatalia kitu gani? Nilikotoka ndo kurefu, palipobaki ndo pafupi. Ndio maana John leo nimetoa rai. Mwenye nyumba yake aweke nyumba. Mwenye bodaboda aweke bodaboda. Mwenye bajaji aweke.
Mchungaji una beti.
Na sina beti. Mtu kama anaamua kwamba kama Simba ana mashaka, aweke nyumba yake, atakuwa na nyumba mbili. Bajaji atakuwa nazo mbili. Bodaboda atakuwa nazo mbili.
Wewe unaweka nini?
Mimi hujanielewa. Kuna watu wana mitindo hiyo. Watu wa mitindo hiyo wafanye hivyo hivyo. Mimi ndo nawaambia hiyo kitu. Mimi ndo nasema, mimi naona. Watu wengine naona. Unajua kwa unaona, unajua watu wanaona. Wengine hawaoni. Mimi Simba naiona finali. Sio finali tunakucheka kuchukua ubingwa. Sasa nitazungumza nini zaidi hapo? Haya mambo nimeyazungumza mwaka mzima, Simba bingwa, Simba bingwa. Watu wakaona mwendo wazimu. Juzi ndio watu wananiambia, mchungaji kumbe kweli eh. Nikamwambia bado mpaka muone kombe tunabeba hapo Benjamin Mkapa. Maana mechi ya mwisho tunamaliza Benjamin Mkapa. Na ratiba ishaipanga. Simba ataanzia away kucheza na Berkane. Mechi ya mwisho atamalizia Taifa. Na mimi nishaandaa suti. Suti kwanza ya finali. Kwa sababu nitakuwa na suti mbili. Suti ya finali na baada ya finali. Suti iko kwa fundi. Sasa hivi matengenezo bado yanaendelea. Juu nitaivaa hiyo suti Jumatatu ijayo.
Mchungaji, jeuli hii unaitolea wapi ya kutamba hivyo?
Sinaona, yaani nyinyi kwa naona nyinyi wenyewe hamjui. Nyinyi hamuoni, mimi naona. Ndio maana nakwambiaje, kama ulivyoona Taifa pale nilikuwa nimesimama, nafuta penalty zile. Si umeelewa? Nafuta zile penalty zile nazifuta.
Penalty. Ulikuwa na mchecheto.
Na mliziona penalty nazifuta. Ile naifuta, hii ingie. Mpaka ya Kibu Denis. Kibu Denis ana tabia kupaisha, nikamwambia iingie. Nikaweka kimo hapa ingie. Unajua unapozungumza hivyo watu wanielewi. Yaani mbona naona kama kituko ndio hivyo Simba inaondoka. Sasa nimemuomba meneja uwanja, nitamuomba meneja uwanja baada ya finali. Nitakaa juu ya paa. Siku ile silikaa juu ya machuma yale. Safari nitakaa juu ya paa. Kuna kitu nataka nifanye. Nikiwa juu ya paa.
Meneja uwanja wako Mkapa.
Wewe wa Mkapa. Na hata hawezi kumkatalia. Nitamuomba nitakaa juu ya paa.
Safari inakuja na mambo mapya. Finali hii tunaenda kishiku.
Wazee wa Simba si walimkataa yule.
Nasema hivi, mbona juzi waliniruhusu nikakaa kwenye machuma yale peke yangu? Peke yangu nikaa kwenye machuma yale. Nilikuwa naelekeza zile penalty. Safari nitamwomba manager nikae juu ya uwanja. Hiyo ni kitaifa, sio swala la Simba. Kitaifa. Kama kitaifa niruhusiwe nikae pale juu. Na maana yangu hapo miguu naning'iniza chini hivi. Mpaka dakika 90 zikiisha nashuka. Kwa hiyo ndo kazi ambayo naenda kuifanya mimi baada ya finali. Kwa hiyo safari hii finali ina mambo mengi. Bila kuingilia kati, hii finali ilikuwa si kazi nyepesi. Nikisema hivi watu wanielewi, mtanielewa tu. Kama nilifuta penalty na finali nataka nikae juu ya jukwaa pale pale, sio jukwaa, juu ya uwanja pale. Na kwa sababu kitaifa zaidi na serikali nitaiomba kwa kupitia barua Wizara ya Michezo nikae pale juu. Kwa sababu niko kitaifa, sio kwa ajili ya Simba, ili kombe libaki.
Jemedali anasema wana Simba muendelee kumwombea Elie Mpanzu aweze kuamka vizuri katika mechi yenu ya tarehe 27.
Sasa yeye anasubiriwa.
Naungana naye.
Sasa watu wanaangalia tulikotoka ndo kurefu kuliko hapa tunapokwenda. Tunapokwenda ni karibu mno, tushafika. Tulikotoka kugumu kumtoa mtu kama Libya Tripoli. Ndani kwenye uwanja wao wa Libya, watu wamejaa kwenye senyenge mpaka wananing'inia. Simba anapata sare. Wewe Simba ya mchezo nini? Simba anatoka hapo, anaenda away anamfunga Mwarabu. Safari tumewafunga Waarabu watatu kwao. Mwarabu mwingine kaja tumemfunga hapa. Dakika za mwisho Simba mmeona jinsi alivyoingia nusu finali hapa.
Stella Bochi anaenda kufa ngapi kwao?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kwa mara ya kwanza Simba ametoa zile timu za Misri hizi.
2.
Takwimu hamzisemi. Lazima mtembee na takwimu na msifie Simba kazi aliyofanya. Tulimtoa Zamaleki na safari kwa mara ya kwanza tumemtoa Al Masry, timu ya Misri. Timu za Misri kuzitoa kwetu ilikuwa ni nadra. Lakini mwaka huu tumeona tumewatoa na Mwarabu tumemfunga kwa mmoja wapo. Kwa hiyo hizi ni detail ambazo inabidi mtembee nazo. Na nyinyi waandishi wa habari inabidi hata mtu mkimuhoji mnamuuliza. Mbona naona mwaka huu kuna mabadiliko? Kivipi? Mimi kwa mwandishi wa habari mngepata raha. Nilikuwa nauliza. Tunaona Simba anafanya marudio. Alimtoa Zamaleki kipindi kile na safari kamtoa Al Masry. Na Simba kutoa simu za Misri zilikuwa ni kazi. Ndio vitu hivi vya kuvizungumzia. Alafu tumeona Simba kuwafunga Mwarabu away alikuwa hajawahi dakika 90. Simba safari tumeona amefunga. Yaani kama mimi ndo kama nakuhoji sasa. Maana yake details zile ndio mnatuuliza. Basi na mimi natiririka.
We unasikia raha mwenyewe.
Yaani ndio vitu ambavyo Simba kaweka rekodi mwaka huu. Sasa hivi wanaona watu wanaona kama kituko. Mimi sio kituko. Mimi nafanya vitu ambavyo navijua. Na bahati mbaya vimetokea vyote. Na hakuna kitu ambacho nimesema hakijatokea.
Ila mchungaji ulisema Simba anaenda kukutana na Zamalek.
Niliwaambia Simba kama sitakutana naye nusu nani Zamalek, kama sitakutana naye nusu finali, labda mtu amtoe. Ila kama atatolewa tutakutana naye finali. Katolewa. Baadaye nikasema ikiwezekana Berkane ndio tucheze naye finali. Na picha inaonekana Simba atacheza finali na Berkane. Tanzania away na away nitawatajia jinsi itakavyokuwa na Dar es Salaam je kuchukua ubingwa. Sasa watu wananiuliza, hujavuka hapo wanauliza hayo. Mimi nishaona Simba kashavuka, nasubiria finali. Na Jumatatu naona uongozi utatoa ratiba kuipokea timu airport. Sijajua tutapokelewa, tutaipokea timu Jumanne au Jumatano au Jumatatu.
Mechi ya Sauzi tayari mshaimaliza.
Ile sishaisha. Mimi naangalia mapokezi. Mimi naangalia yani nyie si nizungumze vipi?
Kule Simba anaenda kushinda ama anaenda kulilinda goli lake?
Issue nzima itakuwa Simba aende finali. Ataenda kwa miguu atajua yeye. Kwa mikono haya. Kwa penalty Simba avuke. Ndio kitu ambacho sisi tumekipanga mwaka huu. Mwaka huu tumekuja kivingine. Yeah.
Jana Young Africans mchungaji wameshinda bao 4. Lakini Fountain Gate golikipa wao inasemekana amesimamishwa.
Ndugu
Kwa namna ambavyo ulivyotazama dakika 90 za Young Africans dhidi ya Fountain Gate ulizionaje?
mwandishi wa habari, unaweza labda ukanisamehe. Sasa hivi kuzungumza na watu ambao sio level zetu, mimi kwa kweli sasa hivi itakuwa ni ngumu. Kwa sababu gani? Sio standard ya kwetu sisi. Mimi napaswa kichwa. Nitaendeje finali? Finali ile nitachukuaje ile ubingwa? Sasa unanirudisha nyuma chekechea eti unaambia mambo ya ligi kuu. Mimi kwanza mimi sijaona hata mechi yenyewe. Nisikia siku goli zilikuwa sio 6, Yanga kashinda ni 4.
4.
Umeona mimi siwezi kufuatilia tena. Mimi sisi tushavuka huko. Sisi tunazungumza mambo ya watu ambao ni level zetu. Sasa kuniambia nizungumze mambo ya Yanga ni kama unanirudisha tena chekechea. Sasa Yanga nitaiadisia vipi? Haya, Yanga jana haya nasikia kashinda goli 6.
Goli 4.
Haya, goli 4. Nasikia zingine mbili alikuwa kipa kwa anampa mfungaji. Sasa mimi nitazungumza mambo gani? Mimi sasa hivi na focus akili yangu. Finali nitaichezeje Benjamin Mkapa ndo akili inanisumbua. Nikae wapi magoli yaingie? Ndio kitu ambacho nahangaika nacho.
Kwa mtani sasa hivi hatumzungumzii.
Sasa leo kuna watu wa kuwazungumzia, labda Tabora, watu wa Tabora, mashabiki wa Tabora uongee nao, uongee na watu labda Coastal Union wa KMC ndo saizi zao. Sasa mimi kusema nizungumze na mambo ya Yanga sasa naona kama najishushia hadhi, narudi nyuma. Sisi tushatoka huko, sisi tuko katika level Level kubwa. Tunawaza ubingwa wa kombe la shirikisho. Na mimi nikwambie Simba akibeba kombe la shirikisho, Yanga anachukua makombe yote yaliyobaki. Hatuna time nayo. Sisi issue yetu kombe la shirikisho na tumefocus kule. Nguvu kubwa. Tajiri mwenyewe kafocus kombe la shirikisho.
Endapo
Mchungaji mwenyewe, uongozi wote, serikali yenye mpaka Mama Samia anakuambia naomba Simba achukue kombe la shirikisho.
mkilikosa atakuwaje?
Sasa hayo maneno mengine hayo. Mimi waka kukosa hakupo. Mimi kwangu ni kushinda tu. Na kwa sababu nikizungumza itakuwa, ndio maana mimi naogopa kusema ikiwa hivi mimi nawekea kushinda tu basi, ndo principle zangu.
Shukrani sana mchungaji.
Na bado usishume shukrani kwa sababu na kitu nataka nimalizie.
Malizia.
Tuonane Ijumaa hapa. Ijumaa nikupe swala la mwisho la kuhusu Simba. Kuhusu Ijumaa. Ijumaa mje hapa tuje tuzungumzie Simba, swala la mwisho ambalo tunaenda kulimalizia Jumapili.
Jumapili.
Na uongozi nitawaambia waratibu jinsi ya kuipokea timu. Ndio nashindwa kuelewa. South Africa Durban baada ya kushinda Simba wanajibidi waje Jumanne au Jumatano kuja mapokezi.
Unawaza sasa.
Ndio hapo nawaza mapokezi Jumatano au Jumanne. Kwa hiyo ndio kitu ambacho sasa hivi kinatusumbua akili kwa mapokezi yatakuwa Jumanne au Jumatano.
Au Jumatano.
Kwa sababu pale uwanja utakuwa mdogo ule. Finali tena tunaenda kupokea hapo pale. Na mimi nitakuwa kwenye ndege na mimi nashuka.
Kwa unaenda bondeni na wewe.
Ala, safari tena. Ni wakipokelewa na mimi nimo.
Wanakupokea mchungaji.
Na mimi nimo. Mungu atusaidie sana.
Haya.
Simba ina raha jamani nyie. Yaani mtu ambaye hajashabikia Simba ana makosa makubwa sana. Simba kuna raha kubwa. Ili ujue hivyo muulize Side champion. Raha unaipata Simba.
Chambuzi.
Sasa hivi ananenepa tu. Mchambuzi wa kimataifa sasa hivi ananenepa kwa sababu yeye hata mimi jana nilimuuliza swali nikamwambia unajua
Vipi ndugu yako Ambokile?
yule bwana kuna kitu kalishwa. Ujue Yanga kuna vitu vyao kukulisha, wakulisha ile supu kama ukushiba.
Kwa Ambokile amekunywa supu. Amekunywa supu.
Supu lalilishwa na ile iftari mpaka leo haijatoka. Hilo ndio linamsumbua mpaka leo. Mimi ngamuuliza ndakumbukia kitu gani kimekupata ndugu yangu? Yeye sasa hivi Simba ni mbaya tu. Hapo Simba anazidi kuondoka tu. Simba ni mbaya, sasa watu wanamshangaa. Mbona Ambokile unakuwa kituko? Sema sasa Simba ifanye vibaya. Unasema Simba inafanya vizuri. Yeye kila kitu sasa hivi Simba yeye. Yaani katika mchambuzi ambaye anasema vibaya Simba, mmoja wapo ni yeye sasa hivi.
Swaiba wa?
Na sababu za msingi nikimwangalia hana ni supu tu. Yanga ukishakubali kunywa supu yao tu au ukalishwa vitu vyao. Yaani naona kwa hivyo hivyo. Ukiulizwa wewe ni mambo ya Yanga tu. Ukiulizwa mambo ya Yanga tu. Ndio shida ya Ambokile. Namuonea huruma jamaa watu. Sasa sijajua hiyo Jumatano kwa sababu Jumatatu au Jumanne sijui naye ataenda uwanjani kupokea timu, sijui, lakini nitaambia kiko wapi kitu ambacho umezungumza.
Shukrani sana mchungaji.
Asante sana, Mungu awabariki, mzidi kukua kama mnavyoendelea.
Amina.